Qala rahimahullahu ta'ala thalithan, jambo la tatu, min turuqi iktisabi khuluqi alhasan, miongoni mwa njia za kuzipata tabia njema, an yataammala al-insanu madha yatarattabu ala su'i khuluqihi. Jambo la tatu ni hilo, an yataammala al-insanu, ni azingatie mwanadamu, madha yatarattabu, ni jambo gani linazalikana. Madha yatarattabu, ni jambo gani linazalikana, ala su'i khuluqihi, juu ya tabia yake mbaya. Tabia mbaya uliyokuwa nayo inazalisha vitu gani? Hebu lichunguze hilo na ulizingatie kwa umakini kabisa. Sheikh anasema fasayul khuluqi mamqutun, mwenye tabia mbaya, kwa maana mtu mwenye tabia mbaya, fasayul khuluq, mwenye tabia mbaya, mamqutun, ni mwenye kuchukiwa, watu hawampendi. Wasayul khuluq, na mwenye tabia mbaya, mahjurun, ni mwenye kuhamwa, watu hawapendi kukaa naye, wanamuhama. Kama ni marafiki, kila siku wanazidi kupungua kwa sababu ya tabia zake mbaya. Haya ndio yanayozalikana juu ya tabia mbaya aliyokuwa nayo mtu. Wasaiul khuluq madhkurun bilwasfi alqabih, na mwenye tabia mbaya ni mwenye kutajwa kwa wasifu mbaya. Hata akizungumzwa hazungumzwi kwa kheri, watu wanamzungumza kwa ubaya. Fa idha alima al-insanu anna su'a al-khuluqi yufdhi bihi ila hadha fa innahu yabta'id anhu, fa innahu yabta'idu anhu. Fa idha alima al-insanu, na pindi anapojua mwanadamu, anna su'a al-khuluqi, kwamba tabia mbaya, yufdhi bihi ila hadha, inampelekea yeye katika hili, inamfikisha huku, fa innahu yabtaidu anhu, asema na hakika yeye atajiweka mbali na tabia hiyo. Ni kwamba katika jambo ambalo litakusaidia wewe kupata tabia nzuri ni kuzingatia mwisho mbaya wa tabia mbaya na yale mambo ambayo yanazalikana na tabia mbaya. Na kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza katika kheri na katika tabia nzuri walipojitafakari, ameangalia zile tabia zake zimemfikisha wapi. Kila akitafakari na kuhesabu, anaona mpaka umri aliokuwa nao ni majanga tu. Wako watu walikuwa ni wezi, majambazi hasa, lakini mtu akaamua kutoa maamuzi ya kuacha, mimi kutoka leo wizi, ujambazi, basi. Hili limekuja wakati mwingine alipokaa akatafakari, maana saa nyingine mtu anaweza kujitia hamnazo, lakini akikaa akitafakari, toka nimeanza kuiba mpaka leo kipi nimekipata? Mimi ni mtu wa jela tu. Mwaka huu nikiwa uraiani, mwaka niko jela. Mwili wangu nimezaliwa mzuri mimi, leo nina ngeu kila mahali, kila sentimita moja ya mwili wangu nina ngeu sababu ya wizi. Sina maisha yoyote, hivyo nilivyoiba havijanifaa chochote. Vijana niliokuwa nao ambao wanafanya shughuli zao za halali za kawaida, Allah amewajalia wana maisha yao, wamejenga nyumba zao, wameoa wake, wanaishi na watoto wao. Mimi ni mtu wa maskani tu. Sasa ina faida gani hii kazi? Kuna mtu ametafakari, anaona hii haina faida hii, basi sasa nimetoa mfano huu tu, na mtu akapitisha maamuzi. Lakini sasa anapokuwa mtu ajitafakari katika jambo hilo, hana muda huo, Kila anapokuwa mawazo anatafuta kitu cha kuyapoteza yale mawazo yale. Kiona kuna mawazo anakwenda kwenye pombe kwanza, stress, piga maji. Kiona haelewi, tafuta bangi ilipo, vuta. Sasa lini utafikiria mambo ya maana? Pale unajitia ganzi tu, lakini yale matatizo ulionayo umefanyaje? Umeyaakhirisha. Kilala pombe ikiisha asubuhi anarudi upya. Sasa unatakiwa utafakari ili jambo lina faida na limesaidia watu wengi sana. Sheikh anasema, tunaendelea kidogo, al-uswatul hasanatu sallallahu alayhi wasallam, kiigizo chema, ruwaza njema, sallallahu alayhi wasallam, mtume huyo, swala za Allah na salamu zake zishuke juu yake. Kwa maana katika sehemu hii Sheikh atamzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa baadhi ya akhlaki zake, ili sisi tuige kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwetu sisi ni kiigizo kama inavyoeleza Qur'ani, na hayo mnayafahamu. Sheikh anasema walana fi rasulillahi uswatun hasana, na tuna sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ruwaza njema, kiigizo chema. Farrasulu sallallahu alaihi wasallam huwa ahsanul khalqi akhlaqan, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye ndiyo mbora zaidi wa viumbe kwa tabia. Farrasulu sallallahu alaihi wasallam huwa ahsanul khalqi akhlaqan, yeye ndiyo mzuri zaidi wa viumbe kwa tabia. Lianna Allah ta'ala qala fihi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala qala fihi, amesema akimzungumzia yeye, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe uko juu ya tabia iliyokuwa kubwa jambo lake, ay jamil, tabia nzuri kabisa. Falhawadithu walwaqa'i'u allati waqa'at fi ahdi ar-rasul sallallahu fi ahdi ar-rasul alayhi salatu wassalam tadullu ala husni khuluqihi. Asema falhawadithu, na matukio, walwaqa'i'u, na visa mbalimbali, allati waqa'at, matukio na visa ambavyo vimetokea, fi ahdi rasuli alayhi salatu wassalam, katika zama za mtume alayhi salatu wassalam, tadullu ala husni khuluqihi, vyote hivyo vinajulisha juu ya uzuri wa tabia yake. Ukiyatizama matukio yaliyotokea katika zama za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na visa mbalimbali na namna mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyotaamal na matukio hayo, utaona namna tabia njema zilivyomzunguka mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bal innahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana hasana alkhuluqi hatta ma'a al-atfal, bali alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mzuri wa tabia hata mpaka pamoja na watoto. Watoto wakimpenda, akiwasalimia watoto, akiwakuta mahali anawasalimia, akiwatania, akiwekea vitu msikitini ili waje. Alikuwa mtume alayhi salam akichukua kole la mtende na kulitundika msikitini kwake, watoto waje kula, wajae msikitini pale wakizila. Rafiki wa watoto. Leo kuna watu watoto wakimuona wanatafuta pa kwenda, sio watoto wa mtu, hata wale wa kwake, wanachukia uwepo wake. Kisha kuja tu kila mtu anaingia chumbani kwake, huyo wanaambiana, huyo kashaingia, na pengine wanaungana na mama yao. Haya jamani, nimesikia hao ni mwamba huyo, mimi simo. Mimi simo. Kila mtu anajipanga.
Watoto tetemeka, wengine mpaka kutoka mikojo. Sasa baba gani wewe? Kweli atakueleza mambo yake ya maana, atakwambia kweli. Ndio maana watoto wanaeleza mambo watu wengine huko. Tafuta mtu mwingine huko. Wengine watoto wakubwa, mmefikia kijana barabara anataka mke, lakini anakuogopa kukwambia. Tafuta mtu mwingine bwana, nataka kuoa bwana. Lakini mzee haingiliki. Mzee haingiliki bwana. Kila nikimtazama nampigia hesabu na hebu kaongee naye bwana. Yale mambo ya ndani ambayo kijana wako anaweza kukueleza na wewe ukamshauri, anaeleza kwa watu wengine huko, wewe utayasikia mtaani huko. Jamaa anataka mke bwana. Nataka mke? Nataka mke. Amekwambia wewe? Muozeshe bwana, anataka mke yule. Hujui kwa vile unavyoishi na watoto wako. Haya ni mambo machache, kuna mengi pia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni mzuri wa tabia mpaka na watoto. Fakana yulatifuhum wa yulaibuhum, alikuwa yeye Mtume alayhi salam anawafanyia upole watoto, yulatifuhum, anawafanyia upole wao, wa yulaibuhum, na anawafanyia mchezo na mzaha. Wa kana yaqulu li ahadi al-atfali, na alikuwa akisema Mtume sallam kumwambia mmoja katika watoto, ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair. Na huyo alikuwa Abu Umair ni akhu saghir li Anas ibn Malik, alikuwa ni mdogo wake sahaba Anas ibn Malik kwa upande wa mama yake Ummu Sulaim. Mama yake Anas alikuwa na mtoto huyu pia akiitwa Abu Umair, ambaye baba yake alikuwa ni Abu Talha, zauj Ummu Sulaim. Huyu alikuwa ni mdogo wake Anas, na Mtume swalla sallam alikuwa akiipenda sana nyumba ya Ummu Sulaim, mama bora kabisa huyu. Habari zake ni nzito sana, ni maneno ya kuambiwa wanawake. Sisi tunahitaji katika jamii yetu wa mama kama hawa, wenye vifua vipana na ukarimu na kujitolea katika mambo. Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha, mtoto wake ni Abu Umair. Sasa Mtume sallam alikuwa akienda sana pale nyumbani kwa kina Anas, akikaa, akila, akizungumza, na wakati mwingine akiswali nao. Anasimama anawaambia njoni tuswali. Baraka inapatikana katika nyumba. Sasa kila akija alikuwa akimkuta Abu Umair mdogo wake Anas, kijana mtoto mdogo. Wanasema ulama alikuwa ndo kamaliza kunyonya, yani kama ana miaka mingi miwili, kama ametimiza sinu radhaa, mtoto mdogo tu. Mtume alayhi salamu akija pale anamkuta yule mtoto ana ndege wake tair saghir, ndege mdogo kama unavyoona vijiusigi vile au mbaiwayo, ndege mdogo mdogo au kitorondo, anacheza naye pale. Kile kindege kilikwenda kikafa. Basi Abu Umair yule mtoto mdogo alikuwa na huzuni sana kwa yule ndege wake wa kumchezea, kafanyaje? Kafa. Kama unavyompelekea mwanao toi, pengine umempelekea bunduki kaipenda, mara imevunjika, unamkuta mtu ana raha kabisa. Kesi ni hiyo ya kwanza, bunduki yangu bwana, bunduki ya kivita imefanyaje? Imevunjika. Watoto wadogo ukamkuta ana huzuni kabisa, na pengine siku hiyo asilale, anakusubiri mpaka uje aeleze kesi namna bunduki ilivyofanywa hujuma. Sasa Mtume alayhi salam toka amekufa yule ndege, ikawa anamfanyia mzaha yule mtoto. Akiingia kwa Anas anamwambia, ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair, e Abu Umair, kafanya nini ndege wako Nughair, kafanyaje? Mbona simuoni? Mzaha. Kwa Mtume anasema, Sheikh anasema wakana yaqulu li ahadi al-atfal, mshamjua mdogo wake Anas, na alikuwa anasema kumwambia mmoja katika watoto, ya Aba Umair, ewe Aba Umair, ma fa'ala an-Nughair, kafanya nini ndege Nughair, mbona simuoni? Wa Abu Umair Kunyatun litiflin saghirin, na hiyo Abu Umair ni kunia ya mtoto mdogo. Na hapa ni ushahidi kwamba hata watoto wadogo wanaweza kupewa kunia, kama vile inaofaa kumpa mwanamke kunia. Mtoto mdogo kabisa kumpa kunia yake kabisa. Mtoto anaitwa Hassan, lakini unamwambia anta Abu Abdullah, na wakati mwingine unamuita kwa kunia yake, anta Abu Muhammad, anta Abu Abdurrahman. Mdogo kabisa unamzoesha kunia. Na wale wa kike unawagaia anti Ummu Sulaim, unampa kunia hizo, anti Ummu Aisha, wewe ni Ummu Juwairia, Ummu Bilqis. Mabinti zako unawagaia kunia wote, na wakati mwingine unatumia kunia zao. Sunna, na ni kuwazoesha zile tabia na ile mionekano ya kidini. Wa Abu Umair kunyatun litiflin saghirin, hiyo Abu Umair ni kunia ya mtoto mdogo. Wa kana ma'ahu Nughair, na alikuwa yuko pamoja naye huyo mtoto Nughair. Wa huwa ta'irun saghirun, na huyo Nughair ni ndege mdogo. Mithlu al-usfur, mfano wake ni kama mfano wa usigi, vindege vidogo vidogo vile. Halaka hadha an-Nughair, aliangamia huyu an-Nughair, alikufa huyu ndege wake maskini alikufa. Fahazina alayhi as-sabiyu waghtamma, akahuzunika juu ya huyo ndege, huyu mtoto mdogo, na akapata simanzi. Waghtamma, pata huzuni sana. Fakana alayhi salatu wassalam yulatifuhu qailan, akawa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamfanyia upole mtoto huyu, hali ya kuwa ni mwenye kumwambia ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair, ewe Aba Umair, kafanya nini ndege Nughair? Yuko wapi ndege wako? Kitoto kilichomaliza kunyonya, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anacheza nacho na kukifanyia mzaha. Allah Allah. Hili ni tukio moja tu katika matukio ya tabia nzuri za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibn Uthaymeen ataendelea kumwaga matukio kadha wa kadha ya namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika akhlaki zake. Leo darasa yetu imeenda kidogo, tusameheane, siku hazifanani. Naktafi bihadha alqadri insha Allah, tutosheke na kiwango hichi kwa leo, na huu ni muda wa swala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.